Diamond Platnumz anasema Nairobi in a second. Na Nairobi in a second bila kuwa na private jet inakuwa ngumu sana kufanikisha hilo. Lakini kama una hela kama Diamond, hilo ni rahisi sana kulifanya. Amechukua private jet ama ndege binafsi kuelekea Nairobi nchini Kenya, ambako bado sijafahamu ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya, lakini hizi ni video ambazo amezipost katika akaunti yake ya Instagram, katika Insta story, akianza na hiyo ambayo ameandika tu Nairobi in a second, alafu baadaye kuna nyingine ambayo inamuonyesha ikionyesha ndani ya ndege hiyo. Sasa wameshaingia, unaiona ndege yenyewe ilivyo ni tupu kabisa, na yeye amekwisha chukua position yake hapo akichat na simu na vitu kama hivyo. Pembeni yake kuna brand ambayo anaitangaza, you know what it is. Alafu katika video nyingine Diamond Platnumz anaonekana mwenyewe vile vile hapo, video ikimchukua akiwa na msuko mpya by the way kichwani na pasi yake mpya. Video nyingine inamuonesha Romy Jones pia yumo ndani ya private jet hii, lakini vile vile bodyguard wake kuna Lukamba ambaye ni videographer wake, na Mose Iyobo pia yumo ndani ya private jet hii. Kwa hiyo hao ndio wapo katika ndege hii wakielekea Nairobi. So far haifahamiki ni kitu gani ambacho anakwenda kufanya, lakini kwa kusafiri na crew hii ni wazi kabisa kwamba anaenda kikazi, kwa sababu unaweza ukaona kwamba amewachukua watu wa kazi, Romy ambaye ni DJ wake, Mose Iyobo ambaye ni dansa wake, lakini pia videographer ambaye ni Lukamba pamoja na bodyguard. Well, ndio hivyo, Nairobi in a second. Tutajua kwenye picha atakazoanza kupost ambazo zitatuonesha ni kitu gani ambacho amekwenda kukifanya Nairobi nchini Kenya. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.